Anaitwa Mac Voice, ni ingizo jipya kabisa katika tasnia ya music, lakini pia alikuwepo tangu awali, lakini alikuwa hafahamiki katika ulimwengu huu wa muziki kwa upande wa mashabiki. Lakini sasa hivi Rayvanny ameamua kumweka public msanii wake huyu mpya ambaye ni msanii wa kwanza katika lebo yake ya Next Level. Sasa tayari firstborn huyu wa Next Level Music, Mac Voice TZ, ameachia rasmi extended playlist, yani EP inayoitwa My Voice yenye jumla ya nyimbo 5 na bonus track moja. Kwa EP hiyo kuna nyimbo mbili tu alizomshirikisha bosi wake huyo Rayvanny, na nyimbo hizo ni Tamu pamoja na Pombe ambayo iliyo kama bonus track. Sasa ukitembelea katika YouTube channel zao unaweza ukaona, lakini pia maoni ya mashabiki wengi wameonekana kumpokea vizuri sana Mac Voice, wamemkubali. Kikubwa ambacho kimewashangaza wengi ni mfanano wa sura wa huyu jamaa pamoja na bosi wake Rayvanny, lakini pia mfanano wa sauti hata wanavyoimba pia ni kitu kingine ambacho kimewashangaza wengi kwamba Rayvanny bwana kama amejiajiri mwenyewe tu, tunamuona tena Rayvanny, baada ya Rayvanny tunamuona Rayvanny. Sasa kuna wengine wamekuja negative, wengine wamekuja positive na kusema kwamba Dogo anajua, lakini wengine wanakuambia Dogo ameiga na amefuata nyayo za bosi wake sana, hatuoni ladha ya utofauti kati ya Rayvanny pamoja na msanii wake mpya, na hii imekuwa tofauti na Diamond Platnumz ambavyo alifanya hapo awali baada ya kumsaini Rayvanny, na Rayvanny akawa na toni yake, Diamond ana toni yake, ukija kwa Mbosso ana toni yake, lakini kwa hapa Rayvanny anaonekana kuyumba kidogo baada ya Dogo kuweza kufanya ngoma ambazo yeye Rayvanny huwa anafanya. Kwa upande wangu mimi binafsi naona Dogo yuko vizuri sana, anafanya vizuri, hatumii nguvu, anaweza kuimba live vizuri, na msanii mzuri ni yule ambaye ana uwezo mzuri sana wa kuimba live. Kwa hiyo Dogo Mac Voice yuko vizuri sana kama ambavyo jina lake lina reflect Mac Voice, na ana voice kweli guys. Kwa hiyo tuendelee kumsupport, tuendelee kufuatilia kazi zake katika mitandao yake kijamii. As we know siku hizi kazi zimehamia katika masuala ya digital. Kwa hiyo Dogo afike mbali zaidi kwa sababu ana kipaji ambacho amezaliwa nacho, na si kipaji tu kwamba amekiokota, no, hiki ni kipaji ambacho huyu kijana amezaliwa nacho. Kwa hiyo sasa hivi ameshatambulishwa rasmi kama msanii mpya wa Next Level Record, lakini pia kama msanii mpya ambaye anasapotiwa na Wasafi nzima kwa ujumla. Usiache kusubscribe, like, share, comment, bonyeza alama kengele, ni follow Instagram angel__vitu. Tukutane tena next time. Bye bye.